Kwa majina naitwa Dr. Samuel Seseja, ni daktari bingwa wa magonjwa ya upasuaji ya kinywa na meno, lakini pia ni mratibu wa huduma za afya ya kinywa na meno kwa mkoa wetu wa Dodoma. Kwa wiki hii toka tarehe 14 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu kila mwaka duniani huwa tuna maadhimisho ya wiki ya afya ya kinywa na meno ambayo lengo lake mahususi huwa ni kuwakumbusha wananchi kuhusu utunzaji wa afya ya kinywa na meno, lakini pia kutoa elimu mbalimbali na shughuli mbalimbali za jamii kwa ajili ya kuelimisha jamii kuhusiana na afya ya kinywa na meno. Kitaifa nchini kwetu Tanzania, maadhimisho haya ya wiki ya afya ya kinywa na meno yanafanyika mkoani Ruvuma katika manispaa ya Songea ambako hitimisho litakuwa ni tarehe 20. Lakini ndani ya mkoa wetu wa Dodoma tumeanza maadhimisho haya toka tarehe 14 siku ya Jumatatu katika halmashauri zetu za mkoa wa Dodoma kwa shughuli mbalimbali kama sehemu ya maadhimisho ya wiki ya afya ya kinywa na meno. Kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea na wataalamu wetu kwenye halmashauri zetu kama kutoa elimu kwenye jamii kwa ajili ya huduma hizi za afya ya kinywa na meno, lakini pia kufanya uchunguzi kwa baadhi ya makundi na kutoa elimu basi kwa njia ya redio na television kama sehemu ya maadhimisho ya wiki ya afya ya kinywa na meno. Kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho yetu imebebwa na kauli mbiu isemayo jivunie kinywa chako kwa ustawi wa afya, yani be proud of your mouth for better health. Kama sehemu pia ya maadhimisho haya, nitapenda kuongelea mambo matatu kwa ajili ya jamii yetu kuweza kuelewa na kupata ufahamu basi kwenye eneo hili la afya ya kinywa na meno. Nitapenda kuongelea kuhusu umuhimu wa kutunza afya ya kinywa na meno wakati wa ujauzito, lakini pia tutaongelea mpangilio mbaya wa meno kinywani na matibabu yake. Lakini pia tutakuwa na muda ukiruhusu, tutapata kusikia kuhusu matibabu ya kupandikiza taya bandia kwenye matatizo ambayo yanatokezea kwenye eneo la afya ya kinywa na meno. Labda kwa kuanza, kama sehemu ya utangulizi, tuanze basi na eneo la afya, umuhimu wa kutunza afya ya kinywa na meno kipindi cha ujauzito. Tunapokuwa kwenye huduma zetu kwenye kliniki za afya ya kinywa na meno au kwenye hospitali, mara nyingi huwa tunaona mama wajawazito wakija hospitali kwa ajili ya kutafuta huduma ya matibabu, lakini pia wengine kwenye historia atakwambia kila anapobeba ujauzito yeye anang'oa jino au anapata shida au matatizo ya meno. Kimsingi matatizo haya hayaanzi mara moja. Labda niseme kwa utangulizi kwamba ujauzito ni wakati wa muhimu sana. Mama anapokuwa mjamzito ni kipindi ambacho afya yake kwa ujumla inatakiwa iwe afya njema. Namna ambavyo mtu au mama anatunza meno pamoja na fizi zake kunaweza kuathiri afya ya mama ambaye ni mjamzito, lakini pia ya yule mtoto au kiumbe ambacho amekiweka kule tumboni. Kwenye jamii nyingi kama nilivyosema, kipindi cha ujauzito ni imani ambazo zimehusianishwa na afya mbaya ya kinywa na meno. Kwa mfano, mama atakwambia anapoteza jino moja kwa kila mtoto mmoja anayemzaa. Lakini hata hivyo, tafiti nyingi za kitaalamu ambazo zimefanyika duniani kote zinaonyesha ujauzito huleta mabadiliko kwenye afya ya mama kwa kubadilisha vichocheo au hormones kipindi cha ujauzito. Homoni hizi huwa zinaleta changamoto mbalimbali kwenye maeneo mengi ya mwili ikiwemo basi sehemu ya kinywa na meno. Inaweza ikaleta athari kwenye fizi, lakini pia ikaleta athari kwenye meno. Na athari hii haitokei kama kitu kipya, inachochea kitu ambacho kilikuwepo awali. Kwa mfano, mama kipindi hajawa mjamzito anaweza kuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa fizi ambao hakupata matibabu, lakini anapokuwa kwenye kipindi chake cha ujauzito, vile vichocheo au hormones zinapokuwa zikibadilika badilika, zinasababisha ile tatizo la ugonjwa wa fizi aliokuwa nalo kuongezeka kasi kwa sababu ya mabadiliko ya hormones au vichocheo ndani ya mwili wake. Lakini vile vile anapokuwa na jino ambalo limetoboka kabla ya ujauzito, anapokuwa ni mjamzito, ile hali yake ya ujauzito ya mabadiliko ya hormones au vichocheo kwenye mwili inapelekea basi ile jino ambalo lilikuwa limeoza au lilikuwa limetoboka kuharakisha ile process ya ule mchakato wa kuendelea kuharibika. Hicho ndicho kinachotokea kipindi cha mama akiwa mjamzito. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa mama anapokuwa mjamzito au hata kabla hajawa mjamzito kujenga tabia ya kufanya uchunguzi au kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi, na kama kuna tatizo likaweza kutibiwa mapema kabla hajapata ujauzito, au la, akiwa tayari ni mjamzito, kile kipindi anachohudhuria kliniki ya mama na mjamzito, ni vema anapokwenda kliniki basi akafika kwa daktari wa kinywa na meno kwa ajili ya kuchunguzwa afya yake, ili basi yale madhara ambayo yangeweza kutokea yakafanyiwa matibabu mapema kabla hali haijawa mbaya zaidi. Ni muhimu kutunza afya ya kinywa na meno wakati wa ujauzito ili kupunguza, kama nilivyosema, uwezekano wa kupata magonjwa ya fizi pamoja na magonjwa ambayo yanaweza yakaambatana na matatizo hayo ya fizi, lakini kupunguza bakteria kwenye kinywa cha huyu mama ili kupunguza uwezekano wa kumwambukiza bakteria yule mtoto ambaye atakuwa tumboni kule kipindi anapokuwa anazaliwa, kwa sababu kuna mahusiano au mwingiliano wa karibu kati ya mama na kile kiumbe ambacho amekibeba kule tumboni. Kwa hiyo ni vema, kama nilivyosema awali, kwamba mama anapokuwa kwenye kipindi hiki kuhudhuria basi kliniki, anapokwenda kwenye kliniki ya ujauzito, basi ni vizuri au ni vema akafika kwenye kliniki ya daktari wa afya ya kinywa na meno kwa ajili ya kupatiwa huduma stahiki ili afya yake iweze kuboreka, lakini pamoja na mtoto atakaye jifungua au atakaye mzaa. Kwa sehemu hiyo nilipenda ujumbe huo uwafikie kina mama na wote ambao wanatarajia kuwa na wajawazito. Imani potofu ambayo imejengeka kwamba kila ninaposhika ujauzito nang'oa jino au napata shida hii na hii, inaweza ikatatuliwa au changamoto hii inaweza ikaondoka kwa kuhudhuria kliniki ya matibabu au madaktari wa kinywa na meno kwa ajili ya kupata tiba sahihi na maelekezo sahihi. Nilipenda ujumbe huu uwafikie kundi hilo. Tukienda kwenye mada yetu nyingine ya pili ambayo nilisema tutaiongelea ni mpangilio mbaya wa meno kinywani pamoja na matibabu yake. Hili limekuwa ni tatizo kubwa kwenye jamii zetu, hasa kipindi hiki cha sayansi na teknolojia. Kuna utani huwa unatembea kwa wale ambao wako kwenye matibabu ya mpangilio wa meno kwamba unasema nimefunga fensi kwenye meno. Nadhani hata mtangazaji tutakuwa mmeona baadhi ya watu wakiwa wamefunga nyaya kwenye meno. Ile ni sehemu ya matibabu. Labda tuone chanzo cha tatizo hili ni nini. Binadamu mtu mzima ana meno 32 kinywani, kwa maana ya kwamba ana meno 16 kwenye taya la juu, lakini ana meno 16 kwenye taya lake la chini, na meno haya yako kwenye aina nne, kwa maana ya machonge incisors, haya meno ya mbele yako manne kwenye taya la juu, lakini kuna meno ambayo yanaitwa canine, Kiswahili chake kidogo kimenitoka. Haya yako mawili kwenye kila taya, mawili taya la juu na mawili taya la chini. Lakini baada ya yale canine kuna masagego au premolar, haya yako manne nayo kwenye taya la juu na manne kwenye taya la chini. Lakini pia kuna magego ambayo yako sita kwenye taya la juu na sita kwenye taya la chini. Kwa hiyo tuna seti mbili, taya la juu na taya la chini, kwa mpangilio huu ya aina nne za meno. Tunayo incisors, tuna canines na tuna premolar pamoja na molars. Lakini tunazo seti mbili za meno, kwamba kuna meno ya utoto au meno ya maziwa.
Haya huwa ni meno 20 ya mtoto anapokuwa amezaliwa. Kuanzia kipindi cha miezi 6 tunategemea aanze kuota meno kinywani, na baada ya miaka 2 na kuendelea, miaka 4 na kuendelea kwa watoto wa kike mara nyingi huwa wanawahi, tunategemea ile seti ya meno ya utu uzima au meno ya kudumu yaanze kuota kinywani. Na kipindi hiki huwa kinatoka kuanzia miaka 4 ya mtoto mpaka kwenda miaka 12, 13, tunategemea ile seti ya meno ya utoto inakuwa imekwisha kinywani, kwamba mtoto huyu au binadamu huyu anakuwa na meno ya utu uzima kwenye taya lake lote. Tumekuwa tukiona changamoto nyingi zikitokea kwamba mpangilio wa meno unakuwa hauko katika hali ambayo inatarajiwa. Ideally au namna ambavyo meno yanatakiwa kuwa kinywani ni meno yanakutana, kwa maana ya jino moja baada ya jingine yanakutana kwa nafasi ambayo kwa macho ya kawaida unaiona yamekutana, lakini huwa kuna gap ndogo sana ambayo kwa muonekano wa darubini unaweza ukaona kwamba kuna nafasi kati ya jino na jino, na hayana tabia ya kubebana. Kwa mfano taya la juu ukianza kuangalia meno utayaona yalivyopangana kama punje za mahindi zilivyo kwenye gunzi la mahindi, kwamba yamepangana kwa mstari mnyoofu na kinywa mtu aking'ata taya lake la juu na taya la chini, ile taya la chini linafunika meno ya taya la chini kwa milimita chache sana. Lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali za aina ya meno kuota katika mpangilio ambao sio sahihi. Unakuta mtoto anaota meno ya utu uzima hasa yanaanza kupandiliana au kubebana au mengine yanakosa nafasi. Kimsingi taya la mtoto linapokuwa linatengenezwa kule tumboni, na mbegu za meno ya utoto nazo zinaanza kutengenezwa kwenye taya, kiasi ambacho ule umri wa kuanza kuota meno unapofika, zile mbegu zinazobeba jino huwa zinajipanga kwa mpangilio ambao ni mahali ambapo jino litakuja kuota, na kwa chini yake huwa kuna mbegu ya jino la utu uzima ambalo litakuja kuota kwenye sehemu husika. Kwa hiyo tunategemea kwamba kipindi ambacho mtoto anakuwa, kwa sababu meno ya utoto kama tunavyosema ni utoto, saizi yake au muonekano wake huwa ni madogo, lakini kadri ya mtoto anavyokuwa lile taya linaongezeka ukubwa, na kwa ajili ya kuweza kupokea au kuaccommodate meno ya utu uzima na yatakapokuja kuota baadaye. Kwa hiyo taya huwa linaendelea kukua taratibu likijiandaa kupokea yale meno ya utu uzima. Kwa meno ya utoto baadaye unaweza kuanza kuyaona yanaachiana nafasi. Hayo ni maandalizi kwamba taya linaendelea kukua, kwamba yale meno yanaanza kutengeneza nafasi kwa ajili ya kuja kupokea yale meno ya utu uzima yatakayokuja kuota. Na hali hii ya taya kukua huwa inachangiwa na tabia mbalimbali, kwa mfano za ulaji wa vyakula ambavyo vinakulazimu kutumia nguvu nyingi kutafuna. Yaani kama mtu anayefanya mazoezi, kadri unavyofanya mazoezi misuli inaongezeka. Kwa hiyo taya linalotafuna vyakula ambavyo vinahitaji kutafuna kwa kutumia nguvu kiasi, vinasaidia ukuaji wa lile taya proportionately ili uweze kuja kupokea meno ya utu uzima. Kumekuwa na changamoto nyingi kwenye maendeleo ya sasa. Aina hii ya vyakula imekuwa haitumiwi mara kwa mara, hasa kwa kundi ambalo ni la watoto ambao tunaona watakuja kuwa watu wazima baadaye. Watoto ambao walitegemewa kwamba watakula pengine kifungua kinywa labda ni chai na mihogo au chai na mahindi au chai na kitu kingine ambacho kinamfanya mtoto atumie nguvu kutafuna, imekuwa imebadilishwa kwa kutumia vyakula ambavyo ni laini, havihitaji nguvu kutafuna. Kwa mfano mkate hauhitaji nguvu kubwa ya kutafuna. Kwa hiyo nguvu utakayoitumia wakati wa kula mkate ni nguvu ndogo sana ukilinganisha na nguvu ambayo utaitumia kukula kwa mfano kiazi au muhogo au kitu kingine cha aina hiyo. Kwa hiyo mtoto anavyokuwa anakosa Ule msukumo wa taya kukua kulingana na meno yatakayokuja kupokea. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba kadri mtoto anavyokuwa, changamoto hii ya taya kukua sambamba na ukubwa wa meno atakayokuja kuota baadaye inapungua, na hii inakuja kusababisha sasa meno yanaota kwa kubanana na pengine kupandiana na mengine kukosa nafasi kabisa, yanaota nje ya taya au pembeni ya mstari ambapo tulitegemea meno haya yaje kuota. Kwa hiyo tunakuja kuona sasa meno ya utoto au yale ya maziwa yanakuwa kwenye mstari mzuri, lakini pindi yale meno ya utu uzima anapokuja kuanza kuota, lile taya halikuwa limekuwa kwa kiwango cha kuweza kupokea yale meno. Kwa meno ya utu uzima yatakuja kuanza kuota kwa nafasi ndogo ambayo ilibaki wakati jino la utoto limetoka. Kwa hiyo tunategemea hapa sasa jino likose nafasi, aidha yakae kwa kubanana, na hapa ndo tunapokuja kuona sasa aina za changamoto hizi za mpangilio mbaya wa meno. Kwa mfano, changamoto mojawapo inaweza kuwa ni crowding. Hii ni crowding, maana yake ni meno yamebanana, yamepandiana, yamekosa nafasi. Lakini kuna nyingine inaitwa overbite, kwa maana ya kwamba meno yanang'ata sehemu ambayo sio, na hii mara nyingi huwa inachangiwa na tabia kwa mfano za kunyonya vidole. Overbite pia inaweza ikaleta overjet, kwamba mtoto anapokuwa na tabia ya kunyonya kidole, wengi huwa wanapenda kidole gumba. Lile dole gumba anapokuwa ameliweka kwenye kinywa chake wakati anaendelea kukua, linafanya ule mzunguko wa taya unabadilika mfumo wake, kwamba unakuwa umepaa zaidi kiasi ambacho yale meno badala ya kukutana kwa kiwango ambacho kinastahili, unakuta meno yameota kwa kuacha nafasi kubwa. Hii nayo ni changamoto ambayo inaweza ikajitokeza. Lakini pia mwingine unaweza ukakuta meno yanakutana kama mkasi, yaani meno ya juu yanakutana na meno ya chini, lakini kwa kupishana kama mkasi unavyozungusha mkasi, meno unavyopishana na meno ya taya la juu na taya la chini yanakutana kwa kupishana. Hii nayo ni changamoto ya mpangilio wa meno. Lakini ipo changamoto nyingine inaitwa underbite, yani meno hayakutani vizuri. Wakati wa kukutanisha taya la juu na taya la chini meno hayakutani vizuri. Kuna sehemu yatakutana, lakini kuna upande kutabaki na uwazi ama mstari. Lakini mwingine, meno ya utu uzima yanapokuja kuota yanakuwa yameachiana nafasi. Awali nilisema meno yanapokuwa ya utu uzima yanapokuwa yameota yamekutana kama vidole vyangu vilivyo, yamekutana, nafasi iliyopo ni ndogo kiasi ambacho unahitaji darubini kuona ule uwazi wakati ya jino na jino. Lakini changamoto inaweza kutokea, unakuta jino na jino, yani kuna nafasi kubwa ambayo iko obvious kwamba unaweza ukaiona kwamba jino moja na jino lingine kuna nafasi kati ya jino, kitu ambacho sio sahihi. Hii pia nayo ni changamoto au ni aina ya meno ambayo yameota bila mpangilio. Sasa tuongelee matibabu ya changamoto hii. Matibabu yapo ya naweza kusema ni aina mbili ama tatu. Matibabu haya huwa yanategemea na changamoto ambayo imejitokeza au aina ya mpangilio wa meno ambayo inaweza ikafanywa kwenye meno ya utoto, lakini nyingine inaweza ikafanyika kwenye meno ya utu uzima peke yake. Hii crowding kwa mfano ni meno ambayo yanakuwa yamebebana, unakuta kuna meno ya utoto yameota, lakini meno ya utu uzima nayo bado yamo kinywani. Kwa hiyo kutegemeana na umri wa mtoto na umri wa ile jino linalotakiwa kuota, daktari anaweza akafanya maamuzi ya kuanza kurekebisha, maandalizi ya kurekebisha mpangilio wa meno katika umri ambao mtoto bado ana meno mchanganyiko. Kuna meno ataamua hili jino ling'olewe, hili lisubiri kwa sababu ya muda au umri wa jino lile kutoka. Kwa hiyo mtoto anapokuwa amefikisha umri wa miaka 12 na kuendelea, mahali ambapo tunategemea sasa ana meno ya utu uzima yote kinywani, hana meno ya utoto, hapa ndipo tiba rekebishi ya mpangilio wa meno inaweza kuanza kufanyika. Hii ya kung'oa meno ya utoto tunaipenda kuitumia au kuiongelea Kwenye umri ambao mtoto bado ana meno mchanganyiko, lakini inabaki kwenye maamuzi ya daktari kulingana na jinsi alivyomuona yule mtoto na mpangilio wake wa meno ulivyo, ndio anaweza kaanza matibabu ya maandalizi kumwandaa mtoto kwa ajili ya kuja kupangilia yale meno yake ya utu uzima atakapokuja kuanza kuota. Lakini mtoto anapokuwa amefikisha umri wa miaka 12 na kuendelea, mahali ambapo tunategemea sasa ana meno ya utu uzima yote kinywani, hapa ndio nimesema ile tiba rekebishi inaweza kufanyika, ambayo nimesema haiko ya aina mbili. Kuna matibabu ya kufunga waya au orthodontic appliance tunaita, kwa ajili ya kurekebisha yale meno, kuyaweka kwenye mstari sahihi au mstari unaohitajika. Lakini kuna matibabu mengine ya kuja kufunga waya ambazo zitakaa kinywani moja kwa moja. Kwa hiyo kuna temporary treatment na kuna permanent au fixed mode of treatment. Kwa hiyo chuma cha awali kile nimekisema ni chuma ambacho mteja au mgonjwa anaweza akavaa na kuvua, na hii inalenga kufanya marekebisho ya mpangilio wa meno. Kama ni meno yaliyoachiana nafasi, kile chuma kina uwezo wa kuyarudisha meno yakakaa kwa kukutana au kwa namna ambavyo inastahili au inavyotakiwa kuwa. Na matibabu haya yanaweza akachukua miezi 4, 6 mpaka hata mwaka mzima. Ndio ile arc au ule mzunguko wa taya na mpangilio wake wa meno unakaa kwenye hali yake ya kawaida. Lakini ile matibabu mengine yanayofuatia ya kufunga fixed appliances au braces, maarufu senyenge za meno kama wanavyopenda kuziita wateja wetu. Hizi zinafanywa na madaktari pia kwa kufunga vyuma maalum kwenye kila jino kwa ajili ya kurekebisha mpangilio wa meno, na hii hupelekea sasa mteja au mgonjwa kwenda kwa daktari angalau kila mwezi au kila baada ya muda fulani, kutegemeana na ukubwa wa tatizo, kwa ajili ya kurekebisha au kufanya adjustments, ili basi kile kipindi cha matibabu meno yaweze kurudi kwenye mpangilio wake ambao unastahili. Matibabu haya pia huwa yanachukua kipindi cha miezi 6 mpaka mwaka mzima, kutegemeana pia na ukubwa wa tatizo la mpangilio wa meno. Kwa hiyo matibabu haya yote yako kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, lakini hii ya pili ambayo ni braces au fixed appliance haifanywi na kila mtu. Ni madaktari waliobobea kwenye eneo hilo ndio wanaofanya, na wapo kwa uchache, bado hawajawa wengi, na matibabu haya bado yanawezekana yakafanyika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Lakini haya mengine ya kuvaa chuma ambacho kinaweza kuvaliwa na kuvuliwa ni sehemu nyingi yanawezekana kutolewa, kwa sababu hayahitaji gharama kubwa, lakini pia hayahitaji teknolojia yake sio kubwa sana ya kuweza kurekebisha mpangilio wa meno. Kwa hiyo baada ya haya matibabu mteja au mgonjwa huwa anarudi kwenye mpangilio wa meno ambao ni unakubalika au ambao alitamani kuwa nao kama muonekano sawa wa binadamu. Kwa hiyo tumekuwa tukiona wateja wengi wakihitaji matibabu haya na wanapata matibabu haya, na mwisho wa siku wanafarijika na kuridhika na matibabu na kurudi kwenye uhalisia wa maisha yao na kufurahia maisha yao. Hakuna zuio la aina ya chakula ambacho anaweza kutumia. Kikubwa ambacho huwa ni cha msisitizo hasa kwenye matibabu yale ya fixed braces ni usafi wa kinywa na meno mara kwa mara, hasa kwenye vile vyuma, kwa sababu vinakuwa ni sehemu ya kutunza uchafu na kutunza vitu ambavyo havitakiwi kuwemo kinywani. Kwa hiyo kila anapomaliza kula akiwa amefungwa vile vyuma, anatakiwa kusafisha vile vyuma kwa umakini mkubwa, bila kubandua au bila kuharibu, lakini lengo ni kuondosha ule uchafu ambao baadaye asipouondosha unaweza kumletea madhara mengine, kwa mfano matatizo ya fizi, Sababu vile vyuma vinatunza uchafu. Ule uchafu unaweza ukakutana na bakteria kinywani, wakajaa kwenye kile chuma, wanakwenda kwenye fizi, wanakuletea matatizo pia kwenye fizi. Kwa hiyo unakuwa unatibu tatizo, unatengeneza tatizo lingine. Kwa hiyo kikubwa ambacho huwa ni cha msisitizo hapa ni kufanya usafi wa vile vyuma ambavyo vimefungwa kwenye meno kwa ajili ya kurekebisha mpangilio wa meno, kuhakikisha tu uko kwenye hali ya usafi ili basi usipate madhara mengine. Lakini hakuna zuio la kula chakula au kutumia aina fulani ya vyakula. Of course inaweza ikatokea na mara moja moja kwamba mteja akawa anasikia hali ambayo sio nzuri kinywani kwa sababu ni vitu ambavyo havijazoeleka, lakini kadri muda unavyokwenda vile vitu anavizoea kinywani, kwa sababu ni vitu vipya vinaingia kinywani. Jaribu kufikiria kwamba meno yako hayana vyuma alafu baadaye unafungwa vyuma. Kwa mwanzoni hata kuongea utakuwa unapata shida, lakini kadri siku zinavyokwenda unazoea, inakuwa ni sehemu yako ya maisha, kwa sababu ni sehemu ya matibabu, na vitakapokuja kutolewa matibabu yanakuwa yamekamilika na wewe unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Dhara kubwa ambalo huwa linatokea kwa wateja wa aina hii ni muonekano. Unajua, mtu anapokuwa na mpangilio mbaya wa meno, ile self esteem na self confidence yake inashuka. Kwa hiyo hawezi kujiamini, hawezi kuwa na furaha, hawezi kuwa na shangwe anapokuwa na wenzake. Na hasa hili tunaliona kwa watoto wanapokuwa kwenye umri ambao sasa ni wa kuota meno ya utu uzima. Anapokuwa shule inaweza ikamwathiri hata kisaikolojia, kwamba wenzake wanamcheka kwamba mpangilio wako wa meno umekaa vibaya. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakosa confidence, anakosa uhuru, anakosa furaha, anakosa amani ya kufanya shughuli ambazo angeweza kuzifanya kama mpangilio wake ungekuwa ni mzuri. Lakini yapo madhara mengine ambayo yanaweza katokea kama mpangilio wa meno haukuwa vizuri. Unaweza ukasababisha majeraha ya mara kwa mara au ya kujirudia kinywani. Kwa mfano, meno yameota kwenye mstari ambao sio, wakati wa kutafuna chakula unaweza kuwa unaumiza zile fizi au mashavu mara kwa mara, kwa hiyo unakuwa na vidonda ambavyo vinajirudia, kitu ambacho kikiwa ni cha muda mrefu kinaweza kikaleta madhara mengine makubwa zaidi. Lakini changamoto nyingine ambayo inaweza nimesema muonekano, lakini pia nimesema hiyo majeraha ambayo inaweza kuyapata, lakini pia kimsingi kwenye jamii zetu ya muonekano huwa ndio unachukua sehemu kubwa ya hasa kwenye jamii tunazoishi. Yeah. Ujumla, afya ya kinywa na meno ni muhimu sana, kwa sababu hakuna afya bora ya mwili bila kuwa na afya njema ya kinywa na meno, kwa sababu wote tunajua ili mtu awe na afya bora ni lazima ale chakula bora, na hawezi kula chakula bora kama kinywa chake hakina afya njema. Kwa hiyo kinywa ni sehemu muhimu sana kwenye kuwezesha mwili wa binadamu uwe na afya njema. Kwa hiyo utunzaji wa kinywa ni wa muhimu na unatakiwa kupewa kipaumbele kikubwa sana. Mara nyingi tumekuwa tukisisitiza kwamba utunzaji wa kinywa na meno mara nyingi huwa ni kwa kutumia mswaki pamoja na dawa ya meno yenye madini ya fluoride, kwa sababu fluoride ndio tunaitegemea kwa ajili ya kuongeza uimara kwenye uso wa jino na kwenye madini ambayo yako ndani ya jino. Kwa hiyo unapotunza kinywa chako tunategemea kwamba utakuwa na afya njema, kwa sababu hutakuwa na maradhi au madhara ambayo yatakufanya ushindwe kula chakula ambacho kitaleta faida kwenye mwili wako. Kwa hiyo ushauri wa kitaalamu ni kwamba angalau piga mswaki mara mbili kwa siku, asubuhi unapoamka na usiku kabla ya kulala. Tungeweza kusema mara tatu, lakini uwezekano wa kupiga mswaki mara tatu ni labda kama utakuwa upo nyumbani, lakini kwa sababu watu wengi wako kwenye mihangaiko, wako kazini, Sio practical sana kutembea na mswaki au kupiga mswaki wakati wa mchana ukiwa kwenye mihangaiko. Kwa hiyo tunasema kupiga mswaki mara mbili, asubuhi na usiku kabla ya kulala, kwa kutumia dawa ya mswaki au dawa ya meno yenye madini ya fluoride, inakusaidia kukuongezea kinga na kuimarisha afya ya kinywa pamoja na fizi. Na usafi huu wa kinywa na meno, kuna watu wana kasumba ya kutumia nguvu kubwa sana kwenye kupiga mswaki. Hiyo pia huwa sio sahihi. Nguvu inayotakiwa kutumika wakati wa kupiga mswaki ni nguvu kiasi kidogo, lakini upigaji ule unatakiwa uwe wa mpangilio. Kwa mtu ambaye anatumia mkono wa kulia au right handed, tunashauri aanze kupiga mswaki, agawe kinywa chake kwenye sehemu nne, pande nne za dunia. Akikata msalaba anakuwa na viboksi vinne, kwa maana ya kwamba uso wako utaugawa mara mbili, lakini na taya lako utaligawa mara mbili. Utaanza na sehemu ya juu kulia, lakini upande wa nje wa meno unaoelekea mashavu. Kwa mtu ambaye mkono wake ni wa kulia, anatumia mkono wa kulia kwenye shughuli zake, kwa hiyo ataanza na taya la juu kulia, lakini mswaki wake unatakiwa ulale nyuzi 45 au 45 degrees kuelekea uso wa jino, lakini zile movements za kusafisha jino zinatakiwa ziwe ni movement za duara kutoka kwenye uso wa jino, lakini zile nyuzi 45 za zile brush za mswaki wako zinatakiwa kuelekea kati ya fizi na jino. Kuna nafasi pale. Ule mzunguko utakusaidia kutoa ule uchafu katikati ya uso wa jino na ufizi. Unapozungusha unakwangua au unatoa ile tabaka la uchafu ambalo liko kwenye uso wa jino pamoja na kwenye fizi na kutoa. Kwa hiyo utaanza upande wa juu kulia, mwelekeo wa mashavu, utazunguka unakuja upande wa mbele, bado huko kwenye uso wa jino kwa nje, utakwenda mpaka upande wako wa juu kushoto, alafu utarudi upande wa juu kushoto, upande wa ndani unakoelekea paa la taya lako. Nyuzi 45 zile zile uso wa jino pamoja na fizi zilipoishia kwa mzunguko ule ule. Awali inaweza ikaonekana kwamba ni kazi ngumu, lakini kadri unavyoendelea kuzoea kujenga tabia ya kufanya kazi ile pale, itakusaidia wewe kutoa uchafu kwenye kila mahali ambapo ule uchafu umeweza kukaa. Kwa hiyo ukishatoka upande wako wa kushoto kwa ndani, utarudi mpaka upande wako wa juu kulia, lakini upande wa ndani. Uko upande wa ndani utarudi sehemu ya juu ya kutafunia kwenye uso wa jino. Kwa hiyo utaona utakuwa umekwenda mizunguko mitatu, kwamba ulianzia nje, umekwenda mpaka kushoto, ukarudi ndani, ukaja mpaka kulia ndani, lakini utarudi ile sehemu ya kutafunia, utafika mpaka mwisho. Kwa hiyo kila taya utakwenda mizunguko mitatu kukamilisha usafi wako. Ukimaliza utamalizia upande wako wa juu kushoto, sehemu ya kutafunia, unashuka taya la chini upande wa nje, lakini utaanzia mwisho. Mswaki wako utageuka sasa, zile brush zitaangalia chini, lakini nyuzi 45 kwenye uso wa jino. Kwa hiyo kwa mzunguko ule ule wa kuzunguka duara na kufagia, unatoa uchafu, utakuja unazunguka mpaka upande wako wa kulia chini, utarudi upande wa ndani kulia, utarudi mpaka upande wako wa kushoto, alafu unakuja upande wa kutafunia unamalizia. Kwa hiyo tulianzia juu kulia, tutamalizia chini kulia kwa mtu ambaye ni right handed, lakini kwa mtu anayetumia mkono wa kushoto ataenda kinyume cha kile ambacho nimekionyesha. Kwa kufanya hivi asubuhi unapokuwa umeamka na usiku kabla ya kulala, itakusaidia kukuwekea kinga na itasaidia kuboresha afya yako ya kinywa na meno. Lakini bila kusahau kufanya uchunguzi mara kwa mara, angalau mara mbili kwa mwaka. Ni vema hata kama huna tatizo, ni vema ukafika kwa daktari wa kinywa na meno kufanya uchunguzi kama kuna tatizo, kwa sababu matatizo mengi huwa yanaanza bila kuwa na dalili kubwa ambazo zinaweza zikakustua. Kwa mfano, jino ili liweze kuleta maumivu kwamba limetoboka, huwa inachukua mwaka mmoja na nusu Mpaka miaka 2 ndio utaanza kusikia zile dalili za maumivu kwamba jino limeuma leo alafu haliumi tena mpaka wiki ijayo au mpaka mwezi ujao. Dalili zake zinakuwa zimeanza mapema sana. Kwa hiyo tunaposema kila mwaka angalau mara mbili, kila baada ya miezi 6 uende kwa daktari, atagundua yale matatizo au changamoto ulizonazo, kwa mfano za kuoza jino likiwa kwenye hatua za mapema, ambapo unaweza kupata matibabu ya kuziba jino bila kwenda kwenye hatua kubwa ya kufanya kwa mfano matibabu ya kuua mfumo wa fahamu kwenye jino au kung'oa jino kabisa. Kwa hiyo inakusaidia kuweka kinga. Lakini pia dalili za magonjwa ya fizi mara nyingi huwa ni kutokwa na damu wakati wa kupiga mswaki asubuhi. Unaweza ukaanza kuona hizo dalili ukapuuza, lakini kadri unavyoendelea kukaa na tatizo dogo kwa muda mrefu, tatizo lile linaendelea kukua na kuathiri sehemu kubwa ya kinywa chako. Kwa hiyo ni vema au ni vizuri kufanya uchunguzi wa mara kwa mara angalau mara mbili kwa mwaka kwa ajili ya kupata elimu, lakini pia kama kuna tatizo likagundulika mapema, ukapata tiba mapema ambayo inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kusubiri tatizo limekuwa kubwa ukapata tiba ambayo ni complicated au ambayo itahitaji gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo wito wangu kwa watu wote kufanya usafi wa kinywa na meno angalau mara mbili kwa siku, asubuhi na usiku kabla ya kulala, kwa kutumia dawa ya meno yenye madini ya fluoride, lakini pia kufanya uchunguzi wa mara kwa mara, lakini maalum kwa ajili ya watoto. Kuna watoto wengi wanatelekezwa, afya za kinywa na meno haziangaliwi, hasa wazazi. Unakuwa na mazoea tu ya kuamka asubuhi anaenda kazini, wanaacha watoto wakiwa wanaandaliwa na dada, lakini hatuna mazoea au tabia ya kufanya uchunguzi au ya kuwasaidia watoto kuweza kuboresha afya zao za kinywa na meno. Utakuta watoto wengi wanakuwa na maradhi mengi ya kinywa na meno pamoja na fizi, lakini hakuna mzazi anayejua au anakuja kujua mtoto akiwa tayari na tatizo kubwa. Kwa hiyo wito kwa wazazi kujali watoto na kuwasaidia hasa kwenye ule umri mdogo. Unapomjengea tabia ya usafi wa kinywa na meno akiwa kwenye umri mdogo, ni rahisi kukua akiwa na tabia ambayo itakuwa ni njema kwa ajili ya kuboresha afya yake ya kinywa na meno. Na watoto wako kwenye hatari kubwa ya kuharibika meno kwa sababu ya mazingira wanaokuwa shuleni, kwenye jamii wanazokuwa, kwa ajili ya yale matumizi ya vitu zile snacks au vyakula vya sukari. Wanapenda sana vyakula vya sukari vya mara kwa mara, pipi, biskuti, chocolate na vitu kama vya aina hiyo, ambavyo vyote hivyo ni hatari kwa afya ya kinywa na meno kwa mtoto, na hasa mtoto asipofuatiliwa, asipojengewa tabia njema kwa ajili ya kutunza kinywa chake. Lakini kuna maradhi ambayo yanaweza kuwa yameathiri matumbo, lakini harufu unakuja kuisikia kinywani. Kwa mgonjwa au mwenye shida hiyo anapofika kwa daktari, ataweza kuigundua kwamba shida ni nini, kwamba inatoka kinywani, kwamba ni tatizo la kinywa au shida yake inatoka kwenye matatizo ambayo ni ya kwenye matumbo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na madaktari wengine wa magonjwa mengine, unaweza kumsaidia mgonjwa kwa kumpa rufaa kwenda kumuona daktari pengine wa upasuaji au daktari wa magonjwa ya ndani kwa ajili ya uchunguzi zaidi kuona mahali ambapo tatizo limetokea. Lakini mara nyingi na kwa sehemu kubwa harufu mbaya mdomoni inatoka kwenye matatizo ya kinywa na meno, hasa ugonjwa wa fizi, kwa sababu zile fizi zinapokuwa zimetunza ule uchafu unapokaa muda mrefu bila kuondolewa kwa kupiga mswaki unaoza, kwa sababu ndani ya kinywa tunao bakteria ambao ni rafiki kwetu, wanaitwa normal flora. Unapowekea mazingira ambayo sio sahihi kwao, kwa mfano hujapiga mswaki, ile uchafu nao nataka kuongelea hapa, labda turudi nyuma kidogo. Tunayo mate kinywani. Mate ni lazima tuwe nayo, huwezi kukosa mate mdomoni. Na mate yametengenezwa na protini na maji. Kuna sehemu ya protini na maji kwenye mate. Mate ukiyachukua ukayapeleka maabara kuyatenganisha, utapata maji na protini. Ile sehemu ya protini ndio tunaoikuta mara nyingi kwenye uso au tabaka la jino. Unapoamka asubuhi, ukichukua ncha ya ukucha wako ukakwangua kwenye uso wa jino, utaona Vitu vyeupe. Hivi vitu vyeupe ni sehemu ya protini kutoka kwenye mate. Hii ni ya kawaida kwa ajili ya kuweka ulinzi kwenye kinywa chako, lakini ni kwa kiwango ambacho kinastahili. Ikikaa kwa muda mrefu bila kuondolewa, ndio maana tunashauri kupiga mswaki asubuhi ili kuondosha lile ambalo tabaka lilikaa kwenye uso wa jino wakati umelala. Na kutwa nzima, kwa mfano ukiwa umekaa toka asubuhi mpaka jioni hujaongea, hujafanya kitu chochote, utasikia lazima kuna harufu inatoka mdomoni au inatoka kinywani, kwa sababu tunavyoongea ile movement ya misuli inasaidia kuondosha lile tabaka lisikae sana kwa muda mrefu kwenye uso wa jino. Sasa inapotokea mazingira kwamba umepiga mswaki au hukupiga mswaki inavyostahili, ile tabaka likabaki kwenye uso wa jino, litavutia tabaka jingine zaidi kuongezeka, na likishaongezeka yale mazingira sasa yanakuwa sio rafiki kwa wale bakteria ambao ni rafiki kinywani. Kwa hiyo sasa watakuwa na tabia ya kushambulia lile tabaka, ina maana watashambulia wakiwa na lishe zaidi, ina maana watazaliana zaidi, watavuka kile kiwango ambacho ni kiwango sahihi kwenye kinywa chetu. Na wakishakuwa kwenye idadi ambayo sio sahihi kwenye kinywa, lazima walete madhara. Watakapoleta madhara sasa tunakuta magonjwa ya fizi yanaanza kutokea, kuoza kwa meno. Lakini sasa kwa sababu ule uchafu unakaa kwa muda mrefu, utavutia hata mabaki ya vyakula unapokula chakula, kwa sababu kunakuwa sasa na nafasi ambazo mabaki ya chakula yatakwenda kufichama, na usipoweza kuyatoa chakula kikikaa siku mbili, siku tatu, lazima kioze. Kinapooza lazima harufu itatoka. Kwa mara nyingi mtu anapokuja anasema nina harufu mbaya, lakini pia anaweza asiseme yeye kwamba na harufu mbaya, anasema wenzake wanaomzunguka wanasema una harufu mbaya, kwa sababu wewe unaishi nayo, unaizoea, unaona ni harufu yako, lakini unapokuwa kwa mwenzako itaonekana kwamba ni harufu mbaya. Kwa hiyo unapokuja kwa wataalamu watakuangalia au kuchunguza, wataona tatizo ni nini, utashauriwa namna bora ya kufanya, utasafishwa kwa kutumia mashine na mitambo yetu, lakini kikubwa utaelekezwa namna bora ya kusafisha kinywa chako, kwa sababu unapokwenda kusafishwa na daktari kama sehemu ya matibabu, maana yake umeshindwa kujisafisha. Kwa hiyo daktari ndo ameenda kukupiga mswaki. Kidogo huwa haileti picha nzuri ya, lakini ndio sehemu ya matibabu. Kwa hiyo na sehemu kubwa nyingine ambayo watu tumekuwa tukiwasisitiza inasahaulika sana wakati wa kupiga mswaki, sehemu ya juu ya ulimi na sehemu ya taya ya upande wa taya, ile paa ya kinywa tunaita palate. Hizi ni sehemu, kwa mfano ulimi uko na kama taulo lina vitu ambavyo vimesimama, na unaposugua hivi vinalala upande mmoja, ukigeuza vinalala upande wa pili. Vivyo hivyo na ulimi una tabia kama hiyo, una vitu ambavyo vimesimama. Kwa hiyo vina maeneo haya mara nyingi yanakuwa yanatuamisha au yanatunza uchafu taratibu. Kama usiposugua ulimi wako wakati wa kupiga mswaki, ile accumulation au mkusanyiko wa uchafu wa muda mrefu unakuja kuzalisha harufu mbaya kinywani. Vivyo hivyo kwenye paa la taya lako la juu unaweza katokea kitu kama hicho, kwamba kunakuwa na uchafu ambao umenata, ambao kadri unavyokaa muda mrefu unaoza, unasababisha harufu mbaya kinywani, na unaweza usisikie hii, jirani yako, mwenza wako au ndugu wa karibu wakakwambia tunasikia harufu. Lakini hii imekuwa ni chanzo kikubwa cha mafarakano hasa kwenye nchi za wenzetu, kwamba mtu anapoambiwa, chukulia wewe ndio umeambiwa kwamba unatoa harufu mbaya mdomoni, nafsi yako utajisikia vipi kwamba unatoa harufu kinywani? Kwa kawaida utaona ni kama mtu anakutusi. Kwa hiyo utakuta wengi hawaambiwi. Kwa hiyo itafikia mahali sasa kuna watu watakosa uvumilivu, watakwambia aidha kwa kukutania au kwa namna nyingine ambayo hautajisikia vibaya. Na kwenye tafiti kuna mahali huwa inaonekana kabisa, hasa nchi za Ulaya, imeshapelekea mpaka watu kujiua kwa sababu ya kuambiwa na harufu mbaya ya kinywa.
Kwa hiyo tunaweza kuwa tunaona ni kitu kidogo, lakini inaweza kuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tuzingatie usafi wa kinywa na meno, tutunze afya za vinywa vyetu, lakini tujivunie vinywa vyetu kwa sababu hakuna afya bora ya mwili bila